Naam, jina langu naitwa Dr. Tobias. Karibu kwenye kipindi hiki, kipindi ambacho kinachokufundisha swala zima la afya. Kuombe uweze kufuatana nami, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii, kuombe uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare, unaweza kulike, bila kusahau maoni yako ni ya muhimu sana kwetu sisi. Karibu kwenye kipindi hiki, karibu na uenjoy. Upungufu wa damu katika mwili au ndani ya mwili unaweza kusababisha mtu kupoteza maisha, na watu wengi wamekuwa wakipungukiwa na damu, lakini huwa hawaelewi ya kwamba ana mapungufu ya damu. Leo nitaeleza dalili chache ambazo zinaweza kuwa ni kiashiria cha upungufu wa damu katika mwili. Karibu. Dalili za upungufu wa damu mwilini au ishara za kupungukiwa au za kupungua damu katika mwili ni kama zifuatazo. Jambo la kwanza, upungufu wa damu hutegemeana na kisababishi. Dalili ambazo tutakwenda kutaja hapa ni dalili za ujumla na ni baadhi tu ambazo huonekana sana kwa wagonjwa. Dalili ya kwanza ni mapigo ya moyo kwenda kasi, kuhisi mapigo ya moyo, kupumua kwa shida, kulegea kwa mwili, maumivu ya kifua, maumivu ya kichwa, kuhisi kizunguzungu, kupungua au kukosa umakini, weupe usio wa kawaida kwenye macho, mdomo, ulimi, viganja na kucha, hata ngozi pia. Lakini pia kucha kuwa na umbo la kijiko na kukatika kirahisi, dalili za moyo kufeli kama kuvimba miguu, kushindwa kupumua wakati wa kulala, manjano, mkojo kuwa na rangi ya brauni au nyekundu. Watoto wakati mwingine huweza kushindwa kwa vyema. Lakini pia dalili za mawe kwenye kibofu cha nyongo. Ya mwisho kupata maambukizi kirahisi. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, nitakwenda kuzungumzia madhara ya upungufu wa damu, ingawa nimeyazungumzia hapo awali. Madhara yanayoweza kutokea kutokana na upungufu wa damu uliosugu pamoja na kupata arizima, uchovu mkali, moyo kutanuka kwa maana ya kwamba moyo unakuwa ni mkubwa, kuferi kwa moyo na kwa wajawazito kujifungua kabla ya wakati. Lakini pia jambo la mwisho ni pamoja na kifo. Zipo njia nyingi za kuweza kujikinga na upungufu wa damu, ikiwa ni pamoja na kutumia vyakula vyenye madini ya chuma. Madini ya chuma pekee ndiyo ambayo inaweza kusaidia kuongeza kiwango kizuri cha damu, hasa ulaji wa vyakula vyenye madini chuma kama ambavyo nimetoka kusema, kama nyama ya ng'ombe, maharagwe, vyakula vya jamii ya kunde, mimea ya jamii ya kijani iliyokolea, bila kusahau matunda yaliyokaushwa. Ni pia vyakula vyenye madini ya folate. Hii inajumlisha matunda na mboga mboga za majani ya rangi ya kijani iliyokolea, na mimea ya jamii ya kunde, maharagwe, karanga na mimea mingi ya mbegu kama ngano, mchele na kadhalika. Mpenzi mtazamaji wangu, kama ni mara yako ya kwanza, nikuombe uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare na kulike. Na jambo jingine kwamba ni pamoja na kutumia vyakula vyenye vitamini B kwa wingi kama vile nyama, vyakula kutokana na maziwa ya wanyama, mbegu zilizolowekwa, vyakula kutokana na soya, vyakula vyenye vitamini C kwa wingi, mfano matunda ya jamii ya machungwa na juisi yake, pilipili na nyanya, matikiti maji, matunda na strawberry, bila kusahau vitamini C. Hii itakusaidia sana kwenye ufyonzaji wa madini chuma, hivyo kusaidia kuzuia upungufu wa damu. Kumbuka kwamba vyakula na vitamini, mara nyingi vyakula vyenye vitamini tofauti tofauti vinaweza kuongeza wingi wako wa damu. Nikushukuru kwa sababu umekuwa mmoja kati ambao wanafuatilia channel hii. Asante kwa kuchagua channel hii ya Dr. Tobias. Uwe na wakati mwema.